Majaji wa ukweli hapa. Mambo vipi bro?
Bwana kama kawa.
Mzima afya?
Fresh kabisa.
Bwana, mimi nimejisikia poa sana leo kukutana na wewe hususan maeneo hapa Life Club Dar es Salaam. Wewe ukiwa kama jaji ambaye unaenda kuangalia ni jinsi gani watu wanafanya vizuri, nani kabolonga. Nimesikia kuna kampuni ambayo imeingia ubia na nyinyi kuhusiana na hili shindano lenu. Hebu Watanzania wanahitaji kujua ni kampuni gani?
Ni Biko.
Biko amekuja kama nani? Kwa sababu nimeona wamebadilisha mpaka jina, afu mwanzo ilikuwa Jibebe Challenge, lakini sasa hivi inaitwa bikojibebe Challenge. Unafikiri ni kwa sababu gani?
Kama wadhamini tumekuja kudhamini pambano nini unajua?
Okay, mimi naweza nikaa kufahamu kwamba wewe nani, lakini this time huenda leo kuna mtu ndio kwa mara ya kwanza anaangalia TZ Time Online TV, anahitaji kuwajua vizuri. Unaweza ukajitambulisha wewe nani, lakini na bro hapo ili mambo mengine yaweze kuendelea.
Bwana mimi naitwa Zungu au unaweza kuniita Zungu 94 tu.
Naitwa Chiba Junior.
Okay, kama ulivyokusikia wanaitwa Chiba Junior, hapa naitwa Zungu. Mimi nimejisikia vizuri sana. Juzi nilitoa malalamiko kwa brother Mose Iyobo kuhusiana na nimeona baadhi ya clip ambazo zikitambaa kwenye mitandao kwamba kuna watu wanafanya vizuri na kwa nini shindano halijaenda nje ya mikoa na likaamua kufanyika hapa Dar es Salaam. Hamuoni kama kuna watu ambao wamewatendea haki? This time nimeona kuna kundi ambalo limetoka Kigoma. Ukiwa kama jaji unazungumziaje hili swala?
Bwana wale ni watu ambao kwamba wanatamani kufika sehemu kubwa sana, na ndio maana wametoka mbali wamekuja mpaka kushiriki mashindano. Alafu na kuhusu kupeleka hadi mikoani, unajua kila kitu kwanza kinahitaji utaratibu, ushaelewa. Huwezi kufanya kitu tu kwa kukifanya kukurupuka. Kwa hiyo tunaanza labda Dar es Salaam, ushaelewa. Kwa hiyo unaweza labda season nyingine ikatokea labda kitu kingine tukafanya tena mikoani, tukaanza mikoani, tukafanya mikoani. Kila yule mmoja mmoja ambaye anatoka mikoani ndio anakuja kufanya finali na mtu wapi wa Dar es Salaam.
Okay, jambo zuri. Kaka, nizungumzie swala la dancers ambao wamekuja kushiriki kwenye hili shindano. Nikiangalia katika baadhi ya mashindano ambayo huwa wakiendelea kuhusiana na mambo ya mshindi anapewa zawadi, lakini end of the day huwa anapotelea tu hewani. Kuhusiana na nyie hii Jibebe Challenge, baada ya mshindi kupewa zawadi lakini pia kushinda, ni kitu gani ambacho mnahisi mnaweza mkawaandalia ili makundi atakapokuwa amefanikiwa kufikia kwenye level fulani yasiende akapotea mitaani? Wewe kama jaji, hili kwako likoje, na ukiwa kama team WCB na hili shindano linawahusu?
Nafikiri kwa sasa hivi bado iko private, ila ikifika muda tutatangaza, lakini sisi dhumuni letu kwamba watu wafikie sehemu fulani. Kwa hiyo itafika time tutatangaza, ila kwa sasa hivi bado iko private.
Nimesikia kuna maneno maneno kidogo yakiendelea kwenye mitandao baadhi ya Instagram na Facebook na Twitter kwamba nimesikia kuna watu ambao wako kwenye mashindano wanafanya vizuri kuzidi dancers walioko WCB. Ukiwa wewe kama jaji na unaelewa na ni mkongwe kwenye hili, maneno yao unachukuliaje?
Vizuri. Huwezi kupingana maneno ya watu. Kama wanahisi wanafanya vizuri, it's okay, kwa sababu maisha unajua. Yeah, huwezi kucompare kwamba eti kwamba wewe ujifanye kwamba watu wanaona. Sio mimi nilosema, ni watu wameona. Kwa hiyo siwezi kubishana na watu waona. Yeah.
Nirudi kwako Zungu. Mimi nimekuwa nikiona watu wana dance na vitu vingine kama hivyo. Wewe ukiwa kama jaji na ndio unakwenda kukokotoa watu wanafanya nini, watu wanabolonga wapi, ni vigezo gani ambavyo huwa mnavitumia kuangalia huyu kafanya kitu fulani, kafanya kitu, kwa sababu nikiona asilimia kubwa kama michezo yao inafanana, ni vigezo gani ambavyo mnavitumia? Mavazi au nini? Yaani mimi nahitaji kujua, lakini Watanzania ndio wanahitaji kujua zaidi.
Tunaangalia kwanza kila sehemu, kwa sababu unaweza kukuta kikundi hichi kimefanya vizuri na kikundi hichi katika step zao wamecheza vizuri. Tunachoangalia kikubwa ni rutini, lakini kama rutini za huyu ni nzuri na za huyu ni nzuri, itabidi tuangalie kitu kingine ambacho kipo tofauti kati ya wao, ushaelewa. Kuna break dance, ushaelewa, utakuta wao wamefanya hivi, wametia break dance, wamefanya vitu hivi, ushaelewa, wamependeza, ushaelewa. Alafu huko wamekuja wamevaa tu yani ile kawaida wamevaa, alafu wamechukulia ile kawaida, alafu kuna vitu ambavyo wamefanya ni cha moja kwa moja, hawajabadilika katika ile step zao zile. Kwa hiyo kitu kile, yani vitu hivyo tunaangalia ndipo tunavyokuwa tumeona vile vitu, yani vyote wamefanya vizuri kwa pamoja.